Neno imani, tumekuwa watu ambao tukilisikia sana imani, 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 lakini hatujajua neno imani katika ulimwengu wa roho ndo limebeba mafanikio yetu. Hatujajua neno imani katika ulimwengu wa roho ndo limebeba baraka, ndo limebeba utajiri wetu. Wewe unayenisikiliza hapo, wewe ni tajiri mkubwa sana, lakini hauna imani ndani yako. Kuna siku niliwahi kuzungumza, yawezekana unakutana na mtu anakuita bosi, unakataa, anakuita tajiri, unakataa, lakini yule tayari ameshatengeneza, amekufungulia mlango wa baraka. Yaani mtu anakuita bosi, unasema bwana, mimi sio bosi, umejifungia. Lakini mtu akikuita bosi, ukaweka imani, oh haleluya, ndani ya mwaka mmoja niitwe bosi. Elewa kinaenda kutengenezeka katika ulimwengu wa roho. Yawezekana tunashindwa kusonga mbele kwa sababu ndani yetu hatuna imani, kwa sababu ndani yetu tumejawa na hofu. Imani ya kutufanya tusonge mbele hamna. Imani ndo nguzo kubwa sana kwenye maisha ya mwanadamu. Imani ndo nguzo kubwa ambayo mwanadamu inaweza ikamuweka salama ukiwa na imani. Tunaweza tukachukua mifano mingi sana kwenye Biblia ambayo inatufundisha hawa watu. Ukitazama katika macho ya kawaida au ukisikiliza katika masikio ya kawaida, unaona kana kwamba muda wao ulikuwa umepita, lakini waliweka imani na kuweka imani kwao huko, basi ikaja ikatokea. Hebu acha tuangalie katika kitabu kile cha Waibrania ile sura yake ya 11 na ule mstari wake wa 11. Nataka tumwangalie mama mmoja ambaye aliweka imani. Anaitwa nani? Anaitwa Sara. Sara anasemaje? Katika kitabu cha Waibrania sura 11 na ule mstari wake wa 11, Biblia inasema kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake. Yaani ulipokuwa umepita wakati wake, kwa kuwa alimuhesabu yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu. Yaani kwa imani Sara aliweza kupokea mimba. Aliamini ipo siku Bwana atafanya muujiza ndani ya maisha yangu. Sasa kwa nini unajikatia tamaa? Unajikatia tamaa kwa sababu ndani yako hujaweka imani ya kitu fulani. Sasa leo usilisikie tu neno imani ukalichukua kwamba ni neno la kawaida. Hapana, katika ulimwengu wa roho lina maana.